Wapi?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naitwa Joyce Jeremia, natokea Stand C.
Ndiyo. Ndiyo, ulikuwa na changamoto gani dada iliyokuleta siku ya leo?
Na shida ya pingili za mgongo.
Pingili za mgongo. Kingine?
Shida kubwa ni pingili hiyo.
Shida kubwa ni pingili.
Sasa huwa naanzia 2019.
Kuanzia 2019. Na uliweza kuchukua hatua gani kwa ajili ya kupata matibabu ya hayo maumivu ambayo ulikuwa unapitia kwenye mgongo?
Huwa natibiwa, nafanya kliniki ya mgongo. Huwaga nafanya physiotherapy.
Ndiyo. Na uliweza kuonana na mtumishi wa Mungu, aliweza kukwambiaje kulingana na hiyo hali ambayo ulikuwa unapitia?
Aliniambia nitapona, niombewe na vitu niende nitumie.
Na vitu. Alikueleza tu hivyo, kukueleza kimesababishwa na nini, kwamba hiyo hali ya mgongo labda imesababishwa na hiki na hiki?
Amenieleza.
Ndiyo.
Kwa hiyo, yaani sijui niseme nini actually kwa sasa, lakini wakati nimekuja nilikuwa bado, ndio maana nilikuwa nikikaa muda mwingi naenda kulala pale kwenye kwa sababu ya maumivu ya mgongo.
Ndiyo. Ndiyo.
Juu.
Ndiyo.
Kwa sasa hivi nasikia umeachia.
Umeachia.
Lakini mgongo umeachia.
Unasikiaje? Umepona. Hongera sana dada.
Asante.
Na wakati unapata hayo maumivu, ni vitu gani ambavyo ulikuwa huwezi kuvifanya wakati unauma mgongo? Ni vitu gani ambavyo ulikuwa huwezi kufanya?
Kutembea, nikiwa natembea nakuwa natembea taratibu, nashindwa kupanda ngazi, kunyanyua mtoto.
Kwa sasa hivi ni kitu gani ambacho unaweza kufanya?
Jaribu kubebea.
Naweza. Yaani saizi niko flexible.
Sasa hivi vizuri kabisa. Na mtoto unaweza kumnyanyua
Namnyanyua, si nilimnyanyua yule
vizuri kabisa. Hongera sana. Kwa hiyo unaweza kutuambia kwa muda mrefu toka 2010 na ngapi?
19.
19 mpaka leo umekuja kukutana na Yesu na Yesu amekugusa. Unaweza kutuambia Yesu amekuponya kwa dakika ngapi dada?
Kwa dakika chache namshukuru Mungu. Ndio.
Ndiyo, kwa dakika chache sana. Kwa hiyo unawaambia nini watu wa nyumbani kwako kulingana na habari za Yesu, jinsi ambavyo amekutendea siku ya leo?
Mwaka 2025 umeanza tena, umerudi kuanzia wiki iliyopita ile nilikuwa nasikia tena mgongo umeanza upya unauma.
Amen. Hautauma tena.
Amen.
Leo tumezidi kabisa.